Hali gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo kuja kuzungumza yale ya kimichezo, ulumi na ukwasi tunaopata hapa 24seven Media. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera na Salo Ismail. Tuko na MZEE WA UTOPOLO, tunakuja kuzungumza mengi sana. Yupo na inaitwaje mashine gani au nini?
AK47.
47 hivyo hivyo bwana. Kwema?
Kwema kabisa kaka. Yaani waandishi wa habari nitakuwa mchangamke jamani, kama timu yetu ilivyochangamka sasa hivi. Mnaongea kinyonge nyonge. Masuala hayo mwachie watoto wa Mudi kule. Mimi nashangaa hata nguvu ya kuongea sio anaitoa wapi?
Nimeachwa.
Eh? Unasema? Nimeachwa wapi kwanza?
Nimeachwa.
Ah, umeachwa kwa watoto wa Mudi au? Ah, wapi sasa umeachwa wapi? Kwa watoto, yani umeachwa na mwanamke. Sasa kwa pila, kama umeachwa na mwanamke, yani ukitaka upate raha duniani achana na mapenzi, ndio shangilie Yanga kaka. Au masuala hayo ya kuongea kinyonge nyonge, wacheni watoto wa Mudi kwa sababu ligi kuu Tanzania bara haijaanza. Lakini tushaanza kuona kule Rwanda kule, maana kule walikuwa wakati sajili hizi zinaendelea hapa. Juzi kazi tulikuwa tunapiga piga story mwenyewe hapa. Nikamwambia katika sajili hizi kuna mtu anaokota wachezaji, kuna mtu anasajili wachezaji. Sasa walikuwa wamejifanya wamefichama kwenye shamba la karanga. Oh, wameenda kuonekana Rwanda kwenye michuano ya CECAFA kule. Kule wameenda kulitia aibu taifa hili. Yule Singida na mwenyewe si yupo kule. Mechi ya kwanza mpyen kapewa miguu ya bodaboda. Toto la Mudi mechi ya pili ya kwanza alipokwenda kurukaruka amecheza sijui na timu gani ile ya Kitayosa ile sijui Ashanti ile pyen kijola. Ah, hapa kwetu sasa. Ile Mogadishu unajua wewe. Hapa kwetu ni sawa na hapa timu inaitwa Kitayosa, inaitwa KM, timu ya Vingunguti huko ya Ashanti United ndio ile alikutana nayo mtoto wa Mudi juzi. Pyen kijola. Sasa mbaya na kijola. Kuna chezaji lao ambao litupigia kelele sana. Lile inaitwa Ibrahim Doumbia lile. Juzi tumeliona kule linapiga chenga mpaka linajipiga lenyewe. Mpaka
Mzee, ina maana hawa Madombia ni kama wanalandana vile. Mlikuwa na Mohamed Doumbia hajafanya vile ambavyo mlikuwa mnahitaji wenyewe wana Young Africans. Lakini pia wana Ibrahim Doumbia ambaye amekuja sasa hivi ni kama bado hajakiona kile kitu ambacho anakizungumza kwa sasa.
sema limeamua kuiga tena, bora hata mimi nilomletaga mimi kidogo alikuwa na unafuu nafuu yule Dombe aliyochangamka, lakini kule kwao kule kaka yule ni Saido mtupu kaka, kwa sababu juzi naambia linapiga chenga mpaka linajipiga lenyewe, jitu linajipiga chenga linajipiga tobo lenyewe, jitu linajilisha kanzu lenyewe. Mbaya, achana na hiyo, yeye na kipa yeye na nyavu, jitu linapopua nazi. Sasa kuna mchezaji humo kaka leo wamnyoshe nani kaka, kacheza na Kitayosa pale kwenye nchini Rwanda kwenye michuano ya CECAFA, unaambia yeye na kipa yeye na nyavu.
Anyosha. Mogadishu.
Yaani pale litakiwa pale unapasia hata na ulimi tu, lakini limepopoa nazo mpaka nikajiuliza hili ndio wachezaji ambao walisema boli la mpira. Sasa wewe ndugu yangu, mimi nakuomba kitu kimoja. Mimi najua mnaonana na wale watoto wale. Sana sana yule Ame ndio mdanganyaji kweli kweli. Sisi tunaona ili papai anasema nani anasema embe. Yule msemaji wao Ame yule muongo kweli kweli alisema bonge la striker amelileta bonge. Alisema zela kufumania nyavu.
Mchezo mmoja hauwezi kumtafsiri mchezaji. Kwanza ampata dakika chache sana. Pengine tusubiri akiaminiwa dakika 90, 30 au 40 tumpime. Je, mpira umo? Lakini kama ameweza kufika 1v1 mara mbili, tegemea makubwa sana. Wewe uliona mzoto?
Biashara asubuhi nimehesabu. Jioni yani biashara ya nakwambia faida ya biashara hesabu ni asubuhi, jioni unaweza kupiga piga hesabu. Sasa wewe kwa mfano yule nani yule Doumbia yule, kwani mechi ya kwanza sitakuwa mtu aonekane pale, lakini unaona yeye mechi ya kwanza anashindwa kuonyesha ule udambu udambu ule, basi funga hata goli la offside kataliwe, yeye na kipa yeye na nyavu. Sasa kashindwa kutumia uwanja mzuri kama ule, atakwenda ataviwanja viwanja kama vya Dodoma, vya Arusha, vya kule Mbeya kule kwenye viwanja ambao kama kapita nyoka.
Kabla ya viwanja hivyo pia kuna mchezo tarehe 12 wa Simba na Yanga. Kwa nini hauzungumzi huo mchezo?
Nani? Kwanza mechi hiyo msiseme dabi, semeni kwenda kukutana Dar es Salaam Yanga dhidi ya wale wakopaji aka vikoba. Maana kule wachezaji wengi wanakopwa kule, hata ili Doumbia lenyewe unaweza kukuta limekopwa. Unajua unapozungumzia Doumbia na wa kwetu sisi na ule wa kwao, angalia jina la kwanza. Yule alikuwa anaitwa Mama Dudu Doumbia, huyu anaitwa Ibrahim Doumbia. Sasa Ibrahim, si majina ya kigogo haya. Ni mgogo aliokuwa amezamia nchini Mali. Mimi nimefuatilia baadhi ya klipu kule Mali. Sijamuona mimi alikuwa anacheza ligi ya wapi. Hata Taifa Cup yenyewe ya nchini Mali hajacheza. Diarra mwenyewe hamjui, sio naelewana. Mimi wachezaji wangu wote CV kama zote. Kama kwa mfano huyu nani huyu mchezaji huyu kutoka pale Zambia. Huyu Kangwanda.
Kangwanda.
Kangwanda unaambia MVP anayeanza muda wote aanzi benchi. Sio naelewana sijui. Ukija kama yule ya Ture, Ibrahim Ture yule. Yule nimeshuhudia mazoezi yake siku moja alimpiga ng'ombe mpaka akafa. Yule jamaa kwanza ni mtaalamu wa kupiga penalty kwa kutumia kichwa. Washa kumuona goli mchezaji anapiga penalty kwa kutumia kichwa. Sasa yule ya Ture ana udambu udambu wa Mbappe. Alafu yule ni mzaliwa kwa Mbappe pale Ufaransa, ila ni mraia wa Komoro. Sasa hapo tutashuhudia pila kutoka Ufaransa dhidi ya kule visiwa vya Komoro kale.
Bwana, yule jamaa kwanza ni mtaalamu wa kupiga penalty kwa kichwa. Kuna mmoja nilishuhudia alipopata penalty, akasema niachieni mimi, nikasema labda najiandaa nenda kupiga penalty kwa kutumia mguu, nashangaa kichwa nikaona hii penalty tena hii imevunja rekodi hii. Kwa msimu huu mtakwenda kushuhudia penalty ya kupiga kwa kichwa. Huu tunakwenda kuvunja rekodi kaka. Lile jamani linaondoka na kijiji. Haya. Sasa kwenye Wrong Rangers zile hapa na Ziziki, hapa na Yaya Toure, pale nina Kangwanda. Hapo sijamweka Shaulile. Hapa nakwambia na Faisal nasikia ndani ya nyumba. Hapo nina yule nani yule mtoto nani yule nani. Mam, tulia wewe kaka wewe, kuna mtu nakwambia anakwenda kutembelea kichwa chini tarehe 12 kaka. Kwanza mimi kwa usajili huu niliofanya safari hii, yani nakaa Tanzania kwa sababu ya uzawa. Mimi sasa hivi nitakuwa niende kacheze Bundesliga kule, La Liga kule, nitakuwa nikacheze kule. Sema Tanzania nikiondoka mimi ligi yenyewe naiua hii mimi. Nabaki basi tu hapa.
Kuna mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana, ameingia dakika chache, Kaletso. Watu wameshaanza kumzungumza. Pengine mwandae mabeki wa kumkaba Kaletso. Mzee wa Utopolo.
Kwanza timu aliocheza nao nimekwambia akacheza na Kitayosa. Yaani ile timu aliocheza nao mtoto wa Mudi kule Rwanda kule. Yaani ile sasa hapa kwetu Kitayosa, Lipuli United, nimekwambia yule kaonyesha vile kutokana na nini? Kacheza na timu yenyewe Kitayosa jamani, kwani tarehe 12 mbali. Tena kabla ya tarehe 12 kwenye ngao ya jamii mtu pipo mtu bee, nikiwa kama rais wa keke Tanzania, waambieni rais wa keke wote Tanzania anakupa mwaliko. Mimi nahisi wiki ya mwananchi ya kwangu mimi yani itakuwa tarehe 9. Mwambieni namwalika. Asihangaike yeye kwenye Simba Day ya mwezi tarehe 8 mwezi wa 8. Mwambieni asihangaike kualika timu kutoka nje. Mwambieni tualikane wenyewe kwa wenyewe ili pesa izunguke humo. Nataka mdunda mwenzie anachukua mapato yote mlangoni. Alafu sasa hii mechi tukijipima wenyewe kwa wenyewe kuelekea tarehe 12 kwenye ngao ya jamii ndio itaonyesha mtoto wa Mudi bati bovu liko wapi? Unajua ule msemo ngoja inyeshe tuone panapovuja. Sasa kwenye matamasha tukialikana hapo ndo watajua bati ili hapa bovu, lakini kama ataendelea kujificha ficha kwa mechi ile ya Rwanda.